Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too.
Oh, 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 nakubali nimekosa, nakubali nimekosa, nifanyeje mie? Nakubali nimekosa, nakubali nimekosa. Oh, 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 nakubali nimekosa.
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, leo nimekusogezea moja kati ya highlight ya kipindi chetu cha Huba. Basi kama unapenda kuona hii video mwanzo mwisho kabisa, unachotakiwa ni kuingia kwenye description ama kwenye comment section, nimekuwekea moja kati ya link ambayo itakusaidia kuweza kuipata hii video mwanzo mwisho kabisa. Na kama basi unapenda kusikiliza highlight ya kipindi chetu cha Huba, unachotakiwa ni kuweza kubonyeza neno subscribe, kisha like pamoja na kucomment. Utakuwa moja kati ya watu ambao mnapata vitu vizuri na vitamu kabisa bila wasiwasi. Sasa basi, kipindi cha Huba kiliweza kuanzia pale ambapo tuliishia. Hapa tunamuona mtaalamu Sidi pamoja na Carlos wako kwa ndani ama wako kwenye chumba cha Sidi. Na hapa basi Sidi alikuwa akijaribu kumueleza ile hali halisi kwamba Carlos kutokana na kwamba mazoea yamekuwa mengi na makubwa sana. Sasa basi Carlos inataka kuonekana kwamba anataka awe mke wake. Sasa Sidi alikuwa akijaribu kumwambia ile hali halisi kwamba mimi na wewe hatujawahi kuongelea masuala yoyote ya Huba ama ya mapenzi. Sasa basi mimi nachokuomba tu uwe mvumilivu sana, kwa sababu moyo wangu bado uko kwa mtaalam Kashaulo. Hayo ni maneno ambayo aliyaongea mtaalam Sidi kwa Carlos. Sasa basi alichokuwa akijaribu kumwambia ni kwamba na bado akili yake haijategemea kabisa kwamba ataweza kujihusisha na mahusiano na yeye, japo anajua kuhendo pamoja na mambo mengine. Katika upande wa pili huku tunakutana na Nandi pamoja na dada yake mtaalamu. Sasa basi hapa basi aliweza kuja na kuweza kumuulizia mambo kadha wa kadha, kwa sababu Yakubu inaonekana anakaa katika mawazo makubwa sana. Sasa dada yake Yakubu alikuja na kuweza kumuulizia Nandi kwamba kule ambako walielekea kule kwenye show ama maonyesho ambayo yalikuwa yamecomprise watu wengi, je, aliweza kulala chumba kimoja na Roy? Na hayo basi yalikuwa ni maswali ambayo alikuwa akimuuliza Nandi. By the way, kwanza Nandi hakutaka kuongea na hakutaka kabisa kuongelea hilo swala kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri, roho yake ilikuwa bado haijatulia. Lakini baada ya hayo maneno basi yalimuingia sana, kwa sababu kule ambako walielekea basi aliweza kulala na Roy chumba kimoja. Kitu ambacho kilileta tafarukani sana, kwa sababu Yakubu pia akigundua kitu kama hiki ataweza kuumia. Basi Sada kama Sada alikuwa akijaribu kumuulizia ukweli halisi kwamba kitu ambacho alikifanya. By the way, Nandi alisema alilala naye, lakini sio kwa nia mbaya, kwa sababu walikuwa wote kule, basi hawakufanya kitu chochote. Lakini Sada alizidi kusisitiza zaidi kwamba wewe kipindi kile unalala naye ulikuwa haujui kwamba utamuumiza sana Yakubu.
Uone ukiozea jela.
Basi unachotakiwa ni kuweza kuondoka, uweze kutuacha sisi hapa kama tulivyo. Hayo ni maneno ya Sada kwamba hatakiwi kukaa hapa kwa sababu otherwise akiendelea kukaa katika hiyo nyumba basi ataendelea kumuumiza kakake ambaye ni Yakubu, kutokana na kwamba hana mapenzi ya dhati na mapenzi yake bado yako mguu nje mguu ndani, mara kwa Roy mara wapi, kitu ambacho kwa kweli Sada alikuwa akipendi na alikuwa akijaribu kumsisitiza zaidi kakake Yakubu aweze kuachana na Nandi. Lakini pia katika upande wa tatu huku tunakutana na mtaalam Roy pamoja na Devi, na hapa basi kulikuwa na mazungumzo konki, yani mazungumzo yale ni hatari, mazungumzo moja makini sana. Na hapa kulikuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa akielezea kwamba Devi hayuko katika wakati mzuri. Devi yuko katika situation ambayo kwa kweli hata wewe ukimuona utaweza kuumia, kwa sababu tukumbuke kwamba Kibibi aliweza kuinvest kidogo kwenye ile kampuni, na Kibibi ameweza kumwahidi kwamba Asipofanya kile kitu ambacho amemwambia, basi atajua atakachokifanya. Pesa nyingi ambazo zilikuwa zime invested katika hiyo kampuni ni za Kibibi. Na Kibibi basi akitaka kuchukua zile mali zote, itakuwa ni hali ngumu sana kwa kampuni hiyo ya Devi. Na hapa basi mtaalam Roy alikuwa akijaribu kumshauri kidogo kwamba inatakiwa waweze kuchukua pesa kidogo za Judy, kwa sababu Judy ana pesa mle ndani kama share, basi wachukue pesa kidogo za mtaalam Judy ili waweze kumlipa Kibibi ili asiendelee kuwasumbua, kwa sababu imekuja kuonekana ni moja kati ya mzigo ambao amejibebesha
Anatumia mapenzi kwa ajili ya kumnyonya, kwa sababu tuliona kwamba kipindi wako kwenye ile show ama kwenye ule mwaliko, tuliona mtaalamu Kibibi akiwa anamwambia Devi kwamba anamtaka, otherwise asipotekeleza kuna mambo ambayo yanaweza katokea na hatujui ni mambo gani. Aidha ataweza kuja katika kampuni na kuweza kutoa pesa zake ambazo aliinvest pale ambazo ni pesa ndefu sana, kitu ambacho kwa kweli ni hatari. Na katika upande wa nne huku tunakutana na mamake Anet. Sasa basi hapa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba Anet alikuwa akijaribu kumwambia mamake kwamba mamangu, kitu unachokifanya sio kizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona sasa unaongea na Pedro kimya kimya bila mimi kuniambia, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu kitu ambacho natakiwa kukijua mimi ni kuhusu mpenzi wangu, lakini wewe ukiongea naye kimya kimya, basi mimi nakuona nitenga na kitu kinaonekana kwamba mimi sina umuhimu. Tunajua kwamba Pedro alielekea kule kwenye ile show ama ule mwaliko, basi aliweza kukutana na Tessa. Nafikiri kuna mambo ambayo alifanya. Sasa hayo maneno basi alikuwa akijaribu kuyaongea Anet kwa mama yake, lakini mama yake aliweza kumwambia kwamba mimi nimeongea na Pedro na akaweza kunieleza ile hali halisi kabisa kwamba alikuwa naye kule Tessa, lakini hawajafanya kitu chochote. Sasa basi kitu ambacho kiliweza kuendelea, mpenzi mtazamaji, hapa ni kwamba Anet alikuwa anaumia sana the way mama yake anavyojaribu kuongea na Pedro na hawawezi kupeana ukweli wowote. Lakini pia tuliweza kuendelea mpaka pale ambapo katika upande mwingine huku tulikutana na Tessa. Sasa yeye Tessa yuko kwa ajili ya kutesa, yani anataka tu afanye mchakato ili uweze kukaa poa, kwa sababu mpaka sasa hivi anajaribu kufikiria ameshamwacha ama hawezi kuwa karibu tena na Pedro. Sasa basi alichokuwa akijaribu kufanya sasa hivi ni kujitahidi Kibibi aweze kumteka mtaalam Devi, kwa sababu yeye hampendi sana Tima, kitu ambacho anajaribu kufight sasa hivi kwamba endapo Tima atakaa mbali na Devi, basi Kibibi aweze kukaa na mtoto wake, basi ataweza kuenjoy sana, kwa sababu ndo akili yake inavyoben kwamba wataweza kuishi maisha mazuri sana. Na kipindi cha Huba kiliweza kuishia hapa ambapo tunamwona mtaalamu Sidi yuko amelala, lakini kwa nje akawa anasikia sauti fulani hivi amazing sana, na hii sauti ilikuwa ni ya mtaalamu Kashaulo. Alikuwa amelewa sana, alikuwa akitaka afunguliwe mlango kwa sababu kichuna ameshamchuna, na ana swaga, anarudi na saundi zake za kuimbaimba kwamba bado anampenda, anampenda na bado anataka kuishi naye, kitu ambacho basi kilimtoa usingizini Sidi na kuweza kuamka. Baada ya kuamka basi akawa anaisikia ile sauti ama ule wimbo kwamba anataka kuingia ndani ama anarudi, lakini Sidi aliweza kusema kwamba huu ni usiku sana, unatakiwa uende huko huko ulikokuwa, basi utakuja asubuhi ikiwa pombe imeisha. Ndo maneno kama hayo aliweza kuyaongea mtaalamu Sidi. Na ikumbukwe kwamba Kashaulo sasa amesharejea tena, lakini pia mtaalamu Carlos naye anamtaka baby mama. Sasa sijui itakuwaje. Mpenzi mtazamaji, unachotakiwa ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment ili kwa moja kati ya watu ambao mnapata video tamu kabisa kama hizi. Na kama basi hujaona video hii, hebu ingia kwenye description hapo nimekuwekea link, utaweza kuiona mwanzo mwisho. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, like pamoja na kucomment ili kuweza kuenjoy vitu vitamu kama hivi kutoka kwa Baddest. Asante sana kwa ambao umesha subscribe, Like na comment. Basi ili tuweze kwenda wote pamoja, naomba usubscribe, kisha ingia kwenye description hapo utapata video yote kabisa mwanzo mwisho. Asante sana, keep watching Baddest Media.